Karibu sana mwana wa mfalme, na najua umefika hapa unahitaji msaada wowote ule. Niko hapa kukusaidia.
Mtabiri, uko sahihi. Mimi na mke wangu tumekuja hapa tuna tatizo. Na kimsingi tulikuwa tunataka tufanyie namna itakayowezekana ili mimi na mke wangu tupendane milele yote. Tunataka tuwe na furaha isiyokwisha, tunataka tuwe na amani tele, na tunataka tusiachane. Kwa hivyo tumekuja kwako mtabiri, uweze kututazama, lakini pia uweze kutupa mwongozo nini tufanye ili mimi na mke wangu tupendane, tusiachane milele yote.
Ni kweli mtabiri, kama anavyosema mume wangu, tunataka kupendana milele na tusiachane daima. Kwa hivyo tunataka msaada wako.
Mwana mfalme, utabiri waonyesha kwamba ndoa yenu itakumbwa na misukosuko na itafika hatua mtaachana. Kwa hivyo, ili muweze kuzuia hili na muwe na furaha ya milele, ni lazima niwapatie hirizi, hirizi ya kulikinga penzi lenu.
Mtabiri, niko tayari kwa gharama yoyote ile ili tuweze kuipata hiyo hirizi.
Vizuri, vizuri. Lakini lipo jambo mnalotakiwa kulifanya, kwa maana hirizi hiyo tutaitengeneza kwa vitu maalum. Mnatakiwa mkatafute wanandoa wawili wanaopendana sana na wenye furaha maishani mwao, na badala ya hapo mtachukua vipande vya nguo za ndani za wanandoa hao kwa gharama yoyote, na tutatengeneza hirizi kutumia vipande vya nguo za ndani vya wanandoa wapendanao.
Mtabiri, hiyo naona kama ni ngumu sana. Itawezekana vipi?
Usijali mpenzi, kwa nafasi yangu nitafanya kila niwezalo ili tukamilishe alilosema mtabiri. Mimi na wewe tupate hirizi itakayotusaidia kupendana milele.
Sawa mpenzi.
Vizuri sana mwanamfalme, mnaweza mkaianza safari sasa. Mambo mawili ya kuzingatia: ni lazima muhakikishe wanandoa hao wanakuwa ni wenye upendo na furaha. Kumbukeni neno upendo na furaha. Niwatakie safari njema.
Wenye upendo, furaha. Sawa mtabiri, nitazingatia hilo. Unaweza ukanionyesha familia ya mtu na mke wake wanaopendana sana na wenye furaha katika eneo hili?
Ndiyo mwanamfalme, yupo mtu mmoja, bwana mmoja tajiri sana, anaishi na mke wake kwa upendo na furaha mno.
Ninaweza kufika mahali hapo?
Bila shaka, bila shaka, ewe mwanamfalme, naweza kukufikisha. Karibu ewe mwanamfalme, na niko hapa kukusikiliza shida yako.
Bwana tajiri, nimepata taarifa kuwa wewe ni moja ya watu ambao mnaishi kwa mapenzi sana na mke wako, na sifa yako imeenea kila mahali.
Ni kweli mwanamfalme, mimi nampenda sana mke wangu toka ujana wangu hadi sasa uzee huu, niko naye pekee, naye ndiye chaguo langu la milele.
Vizuri, hiyo ni taarifa nzuri na ya kuvutia, lakini nilitaka kujua jambo jingine. Hakuna kitu chochote kinachowanyima furaha kwenye maisha yenu licha ya upendo mlionao?
Ndiyo, kipo kitu cha tunyima furaha. Pamoja na yote niliyojaliwa, mali na kila kitu, mke mzuri anipendaye nami nikiwa nampenda, lakini tuna jambo moja linatukosesha furaha.
Ni jambo gani hilo?
Mimi na mke wangu hatujabahatika kupata mtoto. Hatuna mtoto. Hili jambo linatuumiza sana, na kuna wakati tunalia tukiwa ndani wawili tu.
Kwa hiyo una maana mna upendo lakini hamna furaha, mna huzuni pia. Asante sana Bwana Tajiri kwa hadithi yako fupi, na naomba nikuache hadi wakati mwingine.
Lakini hili haliwezi kuwa bure mwanamfalme. Ni lazima utakuwa umeniuliza kwa sababu natamani kujua ni kwa nini umetaka kujua hili.
Ninatafuta familia ya wanandoa wenye upendo usio na kifani, lakini pia wenye furaha. Nikadhani labda wewe ndiwe, lakini wewe na mke wako ni watu wenye upendo. Badala yake mmekosa hiyo furaha, kwani hamna mtoto. Kwa hivyo naendelea na safari yangu kutafuta wanandoa hao.
Uwe na safari njema, ewe mwanamfalme. Heshima yako ewe mwanamfalme wa jirani. Ni nini kimekuleta katika ardhi yetu?
Nimefika hapa kutafuta wanandoa ambao wana amani wakiwa na furaha na upendo sana. Kwani nitakapofanikiwa kuwapata, ninayo zawadi kubwa kwa ajili yao.
Wanandoa wanaopendana na wenye amani. Ndiyo, ndiyo mwanamfalme. Hao wanandoa wapo kwenye kijiji chetu. Yupo bwana mmoja masikini sana, lakini licha ya umasikini alionao, ajabu na kweli, familia yake ni familia yenye upendo pasina kifani. Yeye, mkewe pamoja na watoto wao.
Oh, wana hadi watoto. Basi hao ni watu sahihi sana kwangu. Tafadhali, unaweza ukanipeleka wanapopatikana?
Bila shaka, bila shaka, ewe mwanamfalme.
Habari ndugu, nimefika hapa kwa sababu nimepata taarifa kuwa wewe ni mtu unayeishi kwa furaha na upendo sana pamoja na familia yako.
Naam, ni kweli mwanamfalme. Mimi na familia yangu twaishi kwa upendo na amani sana. Kwa nini umehoji hivyo, ewe mtukufu mwanamfalme?
Vizuri sana. Nilitaka kujua hilo kwa maana ni jambo jema na lenye kutia faraja. Nataka kujua, hakuna kitu chochote kinachokunyima furaha maishani mwako, wewe pamoja na familia yako?
Hapana, hapana mwanamfalme. Mimi na familia yangu ni wenye furaha sana wakati wote, wala hatujawahi kuhuzunika.
Ni habari njema sana kusikia hivyo. Shida yangu sasa itakuwa imekwisha, kwani niliyempata ni mtu sahihi. Ndugu, ninataka unisaidie jambo fulani, na ahadi yangu kwako, ikitokea utanisaidia nikafanikiwa, basi nitakufanya kuwa mtu mwenye furaha zaidi ya hiyo uliyokuwa nayo, kwa maana nitakupa zawadi ya vipande vya dhahabu. Hiyo itakutoa kwenye umasikini.
Mwanamfalme, yaogopesha na kufikirisha. Wewe ni mtu mwenye nguvu. Ni msaada gani unaotaka kutoka kwangu, mtu masikini nisiye na lolote?
Ndugu, mimi na mke wangu tunataka kufanya kiapo cha mapenzi, tusiachane miaka yote. Hivyo mtabiri alinipa kazi ya kutafuta nguo ya ndani ya wanandoa wanaopendana na wenye furaha. Kazi hii ilinichukua muda mrefu nikitembea mashariki, magharibi na kusini, mwishowe nikimaliza kaskazini. Huku ndiko nimefanikiwa kukupata wewe, mtu mwenye furaha kwenye ndoa yako. Tafadhali ndugu, naomba msaada niweze kupata kipande cha nguo ya ndani ili niweze kukifikisha kwa mtabiri aweze kunitengenezea hirizi ya mapenzi itayodumisha penzi langu na mke wangu. Oh, mwanamfalme, hiyo ni habari ya kusikitisha. Mimi ni mtu masikini nisiyejiweza kwa chakula hata mavazi. Kwa hivyo sina hata uwezo wa kununua hiyo nguo ya ndani. Sina, ewe mwanamfalme. Labda kama kuna kingine chochote utahitaji, ewe mwanamfalme, kutoka kwangu. Hapana, ilikuwa ni hiko kipande cha nguo cha ndani. Nimefeli tena. Huu mtihani ni mgumu sana kwangu. Ni lazima nirudi kwa mtabiri na nimwambie hili jambo haliwezekani. Mpenzi, imenichukua siku nyingi sana kuzunguka pande zote kutafuta kitu tulichotumwa na mtabiri, lakini ni jambo lisilowezekana. Nimeshindwa kupata watu wanandoa wanaopendana na wenye furaha.
Inabidi turudi kwa mtabiri na tukamweleze hili. Hata mimi nilijua ni jambo gumu. Huu mtihani aliotupa ulikuwa mgumu sana. Labda tutafutie mtihani mwingine.
Mtabiri, ni kwa nini ulinipa kazi ngumu isiyowezekana na huku ukijua wazi siwezi kufanikiwa? Sasa kwa kuwa ulinihadaa na kuhaidi, nitahakikisha unauawa kwa kumwadaa mtoto wa kifalme na kumsumbua kuhangaika pande zote za dunia.
Ah, mwanamfalme, naona hilo sio wazo zuri. Labda tumpe nafasi nyingine mtabiri.
Hapana mke wangu, huyu mtabiri ni mwongo. Ni lazima auawe ili iwe fundisho kwa watabiri wote kwenye kasri dhidi ya kusema maneno ya uongo. Mwana mfalme, ninayo furaha umefanikiwa, hata kama nikiuawa. Kazi yangu ulionipa nimeifanikisha kwako. Umeifanikisha? Unamaanisha nini mtabiri? Mbona sijafanikiwa kupata hirizi ya kulinda penzi langu? Ewe mwanamfalme, umepata hirizi ya kulinda penzi lako, tena hirizi yenye nguvu kuliko niliyotaka kukupa. Hirizi hiyo iko moyoni mwako, kwani kwenye safari uliyokwenda natumai umejifunza jambo. Ewe mwanamfalme, ni lazima utakuwa umegundua kuwa mwanadamu kamwe hawezi kupata vyote. Badala yake anatakiwa kuwa mtu aliyeridhika. Ndiyo ewe mwanamfalme, unaweza kuchagua kuridhika wewe na mke wako, na Mungu atawabariki, kwani mtu yule tajiri ulimuona ni mwenye kila kitu, lakini alikosa mtoto. Badala yake mtu masikini ulimuona ni mwenye familia bora yenye watoto, ila naye hakuwa na mali.
Hakika mume wangu, mtabiri ametupa hirizi kubwa mioyoni mwetu. Ndiyo, tumejifunza kitu. Tunachotakiwa ni kuridhika. Hatuwezi kuwa na kila tutakacho.
Ndiyo mke wangu, ama kwa hakika nami nimejifunza jambo. Safari yangu iliyonichukua muda mrefu haikuwa ya bure.
Nilienda kujifunza kitu. Mtabiri, nikushukuru sana kwa kunipa maarifa haya. Hakika umetupa hirizi kubwa sana ndani ya mioyo yetu, nasi tutajitahidi kwa hekima na busara kulilinda penzi letu sisi wenyewe, kwani hatuwezi kuwa na kila kitu. Nitamwambia baba yangu akuongeze nafasi ya juu, kwani una busara na hekima nyingi, ewe mtabiri.